Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Karima Story pia na yeye kaweza kuchukua hii interview ambayo kafanya Ustaz Juma na Msoma na kuonekana design kama kumpinga sana Diamond Platnumz kuhusiana na wimbo wake wa Wa.
Yep. Mm.
Kwamba bwana wasi wimbo bali mle ni utopolo tu mtupu kaimba. Eti anachukua anaweka wa, anaweka wa.
Unaweka wapi?
Unajua zile. So anasema kwamba ukiambiwa we ni msanii namba moja Afrika, manake unatakiwa
Mm. Nyimbo yako zitumike
nyimbo zako zitumike na watu wote Afrika.
Afrika.
Sio mtu unaimba unachukua unaweka alafu unasema eti wimbo namba 1 Afrika.
Lakini nyimbo zote kutumika Afrika si manake kuna watu wengine hawaelewi Kiswahili, hawezi hata akaishadadia. Kuna wengine wanaelewa Kiingereza, kuna wengine yani kupendwa na watu wote ni kazi. Yaani unajua alichokuwa anakimaanisha Ustaz Juma yeye kwamba Afrika na watu wote ni vigumu sana.
Sisi ukitoa ngoma ipendwe
Sasa unaweza watu asilimia kubwa kama wameielewa, lakini wengine pia kusema hapana.
alafu hivi nyimbo zile za kuelimisha aga ziendi.
Na siku hizi yani zile ndo zinabaki tu YouTube, yani unakuta ngoma naielewa sana, lakini kule sa watu hawaielewi kwa sababu ukubwa wa ngoma siku hizi, na utashangaa kusema vipi kwa daladala huko mnaisikiaje hii ngoma inapigwa? Si huko mtaani pamekaaje hii ngoma inapigwa?
YouTube vipi?
Vipi kwa YouTube inasomaje?
Ina views wengi.
Kwa hiyo bila hivyo maana yake ni changamoto.
Nakubali.
Kabisa.
Sasa Karima Story bwana akaja akachukua interview na kusema kwamba ifike mahali mumwambie msanii wenu ukweli. Ustaz Juma na Msoma wamenifurahisha sana. Diamond njoo hapo uchukue ujumbe wako. Tukiwapa watu watatu kusoma hawa kwamba tukiwapata watu watatu kusoma hawa watafika
Kusema hawa sijui.
hawa kwamba hawa mziki utafika mbali sana. Ana maana gani sasa?
Yaani akipata watu watatu
Yaani Karima Story, tatizo Karima Story anaandika cha.
yaani akipata watu watatu wa kusemea hili swala, yani wa kusema, yani wakuwa wanaongelea masuala ya mziki kwa wasanii, mziki wetu utafika mbali.
Okay.
Anachomaanisha Karima Story kama sijakosea. Akipata watu watatu kama Ustaz Juma na Msoma, kwa maana yake mziki utafika mbali zaidi. Mziki utafika mbali.
Okay. Sasa baada ya Karima Story kuongea hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa wa kwanza anasema kwamba ukweli ndio utabaki kuwa ukweli. Pointi kubwa sana. Eti number 1 na wakati matusi tupu, utoporo tu. Tatizo nyimbo za maana wabongo wasikilizi. Kazi matusi tu na kuzipa kipaumbele nyimbo kama hizo. Anasema kina Nedi, Kayumba, Aslay, Alikiba na wengine wengi tu wanaimba nyimbo kwamba zinazosikilizwa mpaka na wazazi. Nyimbo gani sasa za sasa uisikilize na mzazi? Unachukua unaweka wa aibu tupu.
Watu wanatoa maoni yao. Na maoni ya mtu aheshimiwe.
Na maoni ya mtu aheshimiwe. Huyu hapa anasema kwamba utajijua, kunywa Pepsi upoze koo kwanza. Anasema kwamba kunywa Pepsi upoze koo kwanza, maana mji una mambo huu. Leo wangapi wanafanyiwa vipimo kwa niaba ya mwimba matusi? Maskini wewe. Anasema kwamba hauna uwezo wa kupambanua mambo, pengine unapiga tu kelele hujui chochote.
Okay.
Kwamba leo ni watu wangapi wapo wanafanyiwa vipimo bure kwa niaba ya mtu ambaye anaimba matusi.
Bure.
Hey, watu ni wajinga hii dunia.
Watu kila mtu anafikiria mbali.
Kwamba leo ni wangapi wanaofanyiwa vipimo kwa niaba ya mwimba matusi?
Kwa sababu leo Wasafi na tumewasha sina Tigo ile wanafanywa leo ni siku maalum ambayo watu wanapimwa matatizo yao.
Wako wanafanywa. Ndio.
Kwa watu si mambo ya matatizo ya moyo, si saratani, si nini, vyote wanapimwa bure.
Ndio. Ndio.
Vipimo ambavyo huenda alikuwa mtu hana hata pesa kwenda kupimwa, lakini leo hii wanapimwa bure.
Ndio. Anapimwa bure.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba wangapi leo wanapimwa, wanapata vipimo vya bure. Kupitia yule jamaa anaimba matusi.
Huyu hapa anasema kwamba vipi bwana, leo umeenda posta kufanyiwa vipimo kwa niaba ya mwimba matusi? Ni moja ya neema ya kijana mdogo, anasaidia watu wengi sana. Nyie pigeni tu kelele, mara kaimba matusi, mara hawezi kuimba, mara sijui nini nini. Ule ni moto wa kuotea mbali. Namkubali sana Simba.
Mashabiki hao kindakindaki tunawaita.
Kwamba leo ni wangapi walioenda posta kupima magonjwa tofauti tofauti kwa niaba ya mwimba matusi? Yaani mimi
Ni hatari sana kwa bila maoni.
huyo mwingine anasema kwamba punguzeni choyo jamani, kazaneni na kwamba kazaneni na nyingi sio kwamba kazaneni na nyingi sio majungu. Mtoto mdogo kaipa umaarufu nchi yetu. Kwa hiyo kwamba kwa hiyo wa nyie brabra nyingi tu kwamba mtaishia choyo na husida. Haya kaeni mpakate. Akamalizia kuendelea matusi tena, jamani sio vizuri. Umeingia sasa kwamba kwa hiyo yeye hicho kiduku chake kama mstari wa amekipeleka wapi?
Kwa sababu Ustaz Juma ana kiduku fulani hivi, kanyoa kiduku.
Anaka kiduku sasa eti jamani watu hapo wanametukana matusi.
Wanaongea vitu vya ovyo.
Kwa sababu kwamba so Diamond tu ndio huwa anapaswa kuambia ukweli, ila wengine hawapaswi kuambia ukweli. Waambieni basi na wengine.
Wajifunze pia.
Lakini wanasema kwamba mti wenye nini?
Mti wenye matunda ndo kabisa.
Ndio upigwa mawe sana.
Kwa ukiona hivyo, unajua jamaa anakubalika.
Kwa jamaa anakubalika, ndio maana anakosolewa sana.
Wanakosolewa sana. Na pia mtu ukimkosoa sana mtu anaweza kujifunza pia. Alafu kitu ambacho watu hawajui. Yaani mtu anaweza kuwa unaongea wewe, unaweza kama unamkomoa, kumbe akajifunza pia kupitia wewe ila hakwambii.
Huyu anasema kwamba haimbi kukufurahisha wewe. Anasema kwamba unatuambia mambo gani sasa? Kama hakufurahishi kaa kimya. Kwa nini unamsikiliza kama hakufurahishi na nyimbo zake? Akacheka.
Kama huo wimbo wa kutunga kwa ajili yako. Kuna vijana ambao wakiwaimbia, wakisikia hiyo vibe wanaamka wanaanza kucheza. Wakisikia anachukua watu wanaamka wanaanza kucheza. Hao ndo wametungiwa. Wale yani walioamka wakaanza kucheza.
Sema sasa kuna mtu mmoja anasemaje kwamba sasa hivi bwana nyimbo zimegawanyika. Kuna nyimbo za kuburudisha, mburudishaji.
Okay.
Kuna nyimbo za kuelimisha,
Yaani yupo za kuelimisha jamii nini?
kuna nyimbo za kufanyaje. Kwa hiyo huenda Diamond kutoa hii aina ya wimbo wa ni wimbo wa by the way ni wa kuburudisha.
Kuburudisha tu, kuenjoy tu.
Sio sikia tu mle ni majina tu.
Yaani amle
Rukamba. Sijui nini Mama Dangote, Uncle Shamte.
si ni nini? Bajuni SG Bajuni. Tenda chumbani NS nikupatie panado kochenga za Messi.
Tang tang.
Na yani majina tu mle mle tu Panado, Messi, Ronaldo.
Kwa hiyo ni wimbo, by the way ni wimbo wa kuburudisha, au jifunze chochote.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo lakini ndio maana sasa hizi ni nyimbo za kusikiza mtu kama labda una stress, mgonjwa nini, unaburudika na nyimbo kama hiyo.
Kwa ni burudani. Okay.
Kwa hiyo
Kwa alafu kuna sometimes ukiona nyimbo, ukiona bango limechanwa ujue ujumbe umefanyaje, umeshafika. Kwa hiyo ukiona mtu ameweka bango lake hapo afu likachanwa, ameshasoma akaelewa, kumbe alikuwa anamaanisha hivi, anachana. Lakini hawezi mtu aweza akachana bila kuna ndi bila kuwa amesoma ujumbe.
Kwa hiyo una maana gani?
Na maana kwamba huyu Ustaz Juma huenda ameusikiza wimbo halafu ulikuwa sio alika yake.
Yeah.
Ule wimbo wa vijana.
Ni wa vijana.
Kwa hiyo vijana ndio ulikuwa kwa ajili yao.
Yao.
Wewe ukiona hivyo ujue ulikuwa unihusu wimbo, huenda ameimbiwa watu wengine.
Kweli.
Unapita hivi, wale vijana ambao wameimbiwa wanaburudika.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.